Waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya Diamond Platnumz kuweza kufurahi kumuona Naseeb Junior, unajua kabisa kwamba ni muda mrefu sana tangu waonane, na sasa hivi unaambiwa kwamba Diamond yuko mbioni kuelekea kumuona Naseeb Junior kule nchini Kenya, kwa sababu tunaona kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika sasa hivi, lakini tunaambiwa kwamba Diamond kipindi hiki hayuko busy sana kimuziki kwa sababu yupo na harakati za kuweza kujiwekeza, na alishia kusema katika interview moja na BBC akazungumza kuhusiana na suala zima la yeye kwamba anataka ajiwekeze nje ya muziki ili kuhakikisha kwamba hata kama muziki siku akija kuacha muziki basi atakuwa ametengeneza kipato kikubwa sana ambacho kitamsaidia yeye pamoja na familia yake. Sasa tunakumbuka mara ya mwisho inaonekana kabisa kwamba Diamond aliweza kupanda private jet. Aliweza kupanda private jet na kuweza kuelekea kule nchini Kenya, na miezi yenyewe ilikuwa kama miezi ya pili hivi. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Diamond ameonekana sasa kuweza kutamani kutaka kurudi kule nchini Kenya, na tunaona hata alivyoenda mwaka jana hakuonana face to face na Tanasha Donna Oketch, kwamba hakwenda nyumbani kwake, bali walikutana pale katika maeneo ya airport, wakaweza kuonana, akampatia mtoto, na mwisho wa siku inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz alienda tu kwa ajili tu ya mtoto. Kwa hiyo ni kwamba Diamond issue yake pamoja na Tanasha ni kwamba ni issue kuhusiana na mtoto tu na wala hamna mambo mengine, kwa sababu tayari washapiga mstari kwamba mapenzi yao tayari yameshaisha. Lakini pia tunaona hata tunaona moja ya wanafamilia wa Diamond Platnumz, Uncle Shamte, tunaona aliwahi kumposti Naseeb Junior. Kwa hiyo tunaona wanafahamu kwamba yule ni damu yao, lakini pia wanaona kabisa yule ni mjukuu ambaye au ni mtoto ambaye ana thamani kubwa sana kwa siku za usoni, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo mambo yanazidi kuendelea sasa hivi. Tanasha yuko busy, lakini pia Diamond pia naye yuko busy. Kwa hiyo tunaona sasa hivi inabidi wahakikishe kabisa kwamba wanashirikiana, na tunaona sasa hivi ni kwamba zile nyayo ambazo alikuwa anapita Zari the Boss Lady, basi ni nyayo ambazo atapita nazo Tanasha Donna Oketch kuhakikisha kabisa kwamba anakubaliana na Diamond, kuhakikisha kabisa kwamba watoto au mtoto Naseeb Junior anakuwa katika mazingira mazuri. Lakini kwa mfano ukiangalia Tiffah tunaona ametafutiwa shule nzuri, Nila naye pia the same, lakini pia tunaona Naseeb Junior inasemekana kwamba anatafutiwa naye shule ili aweze kuanza kusoma, kwa sababu tunaona umri wake kidogo anatakiwa aanze kusoma kwa sababu tayari ashaanza kuongea. Kwa hiyo baada ya hapo wanataka waanze kumwanzisha elimu ya awali, awali kabisa, ili aweze kuanza maisha yake taratibu, lakini pia anajifunza vitu taratibu taratibu mdogo mdogo ili kuweza kufikia kuwa mwanafunzi mzuri, lakini pia kufahamu mambo yanayoendelea. Kwa sababu tunaona Tanasha Donna Oketch alikuwa anamfundisha Naseeb Junior kuhesabu akiwa nyumbani, na unaona kabisa kwamba ilikuwa ni kitu kizuri zaidi kuona kwamba Tanasha Donna Oketch anamsaidia kijana wake kuweza kujua baadhi ya mambo ambayo yatamsaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kuyafanya. Kwa mfano mtoto akishajua hesabu maana yake atajua kuhesabu hata pesa. Kwa hiyo tunaona ameweza kumsaidia pia kuhakikisha kabisa kwamba anajua kusoma. Lakini pia tunaona ukiachilia mbali na kusoma, tunaona anamsaidia jinsi ya kuweza kuhesabu. Lakini ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba sasa hivi Naseeb Junior ana miaka miwili, au sio? Ana miaka miwili. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba Diamond Platnumz anajiandaa kuja kutoa mpunga wa maana, na shule ambazo atawapeleka watoto wake ni shule ambazo ni za gharama sana. Yani ana shule ni shule za gharama sana. Kwa mfano ukiangalia Tiffah, napenda kuchukulia Tiffah kwamba yeye Tiffah anasoma shule ambayo kwa mwezi unalipa dola 1000, dola 1000 kwa mwezi, au sio? Ni hela nyingi sana, kwa sababu tunaona kule South Africa kuna shule moja ambayo tunaona imeweza ni shule ambayo anasoma Tiffah. Kwa hiyo tunaona ni shule ambayo kiukweli ni shule ambayo ina vitu vingi, mtoto anafundishwa mtaala wa Uingereza. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kwa mwaka inasemekana kwamba analipa milioni 57, au sio? Milioni 57 ambazo tunaona katika hela zetu za kibongobongo kwa miezi 12, au sio? Kwa hiyo ukigawanya hapa kwa miezi 12 unapata kwa mwezi milioni 4, ambayo ukigawanya kwa 2319 unapata kama dola 2000 ambayo ni sawa sawa na shilingi milioni 4 na laki saba. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz huwa hataki show mbovu, au sio? Lakini kitu kingine ni kwamba yeye sasa hivi Diamond ana watoto wengi. Nikisema watoto wengi, zaidi ya watoto wawili ni watoto wengi. Ukiangalia kwa Zari tunaona kuna Milan, kuna Tiffah. Ukija kwa Hamisa Mobetto kuna Dylan, ukija kwa Tanasha kuna Naseeb Junior. Sasa watoto wanne kwa mwezi kwa mfano, ukiangalia vizuri ni kwamba Diamond sasa hivi anajiandaa, au sio? Anajiandaa kuweza kutoa dola 8,000 kwa mwezi, ambapo ni sawa sawa na shilingi milioni 18, ambapo hii sasa ukizidisha kwa mwaka mzima unapata milioni 200 na laki sita, sawa sawa na mshahara wake tu mmoja wa YouTube ambao anautoa, kwa sababu tushaangalia pia rate, lakini pia viewers, lakini pia kiasi ambacho ameingiza. Kwa hiyo tunaona mshahara wake mmoja wa mwezi Diamond Platnumz analipia watoto wake wote mwaka mzima. Kwa hiyo tunaona ni kitu kizuri, na tunaona pia hata Hamisa Mobetto naye pia anapata matunzo kwa sababu alishia kumburuza mahakamani Diamond Platnumz ili aweze kutoa matunzo. Kwa hiyo akaamriwa na mahakama ili kuweza kutoa pesa za mtoto. Kwa hiyo tunaona kutoa pesa za mtoto maana yake inaonekana kabisa kwamba sasa hivi Diamond Platnumz ni kwamba anajiandaa kuja kutoa pesa nyingine kwa ajili ya Tiffah pamoja na Naseeb Junior. Kwa hiyo inasemekana kwamba Simba baada ya kuelekea kule South Africa kuwa pamoja na Zari kwa muda mrefu, inategemewa sasa hivi Diamond Platnumz aweze kuelekea kule nchini Kenya kwa ajili ya kwenda tu kumsabai Naseeb Junior, na inawezekana kwa sababu Tanasha Donna Oketch yeye hana shida yoyote, yeye hana shida yoyote, yeye anachokiona tu ni kuweza kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanaenda vizuri, lakini pia Diamond aweze kujua majukumu yake kama baba, kwa sababu tunajua yeye Tanasha Donna Oketch hapendi kumuingiza Diamond katika matatizo labda au kuweza kuingia katika mambo mengine yasiyofaa, labda kuingia katika labda vishawishi na wanawake wengine, au sio, na kumsahau. Kwa hiyo tunaona Tanasha Donna Oketch anajitahidi kupambana mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi tunaona inawezekana tetesi za hii Diamond kuelekea Kenya inaonekana kuwa za kimya kimya kwa sababu hawataki kumuuzi Zari. Wakimuuzi Zari basi inaweza ikawa ni noma, na Zari pia inawezekana akampiga marufuku Diamond kukanyaga South Africa, kitu ambacho kinaweza kuleta shida. Lakini tunaambiwa kule South Africa Diamond ana mali nyingi sana, ana mali nyingi sana, lakini pia anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo yapi maoni yako kuhusiana na hii, drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.